Karibu Tuzo Online.
Bundi ameendelea kuwepo katika viunga vya Msimbazi baada ya baadhi ya wachezaji kuandamwa na majeruhi. Hii leo pia mchezaji mwingine Peter Banda akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Malawi akiingia dakika ya 68, dakika ya 75 alilazimika kuondolewa na kutolewa nje ya uwanja huku akiwa amebebwa kwenye machela na hivyo kuwa mmoja ya wachezaji ambao wanaongezeka kwenye listi ya wachezaji wa Simba ambao wana majeraha mpaka hivi sasa, akiwemo Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga. Lakini pigo lingine ni kwa upande wa FIFA ambapo uongozi hii leo umeamua kutoa tamko lao. Ni siku chache baada ya FIFA kuiamuru klabu ya Simba imlipe striker Doxa Gikanji milioni 110. Uongozi wa timu hiyo umeibuka na kukiri kuwa ni kweli wamepokea taarifa hizo na wanazifanyia kazi. FIFA imeiamuru Simba kufanya hivyo baada ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyo ambaye walimsajili Januari 2021, lakini wakashindwa kumsajili dirisha la CAF Agosti 2021. Wakaamua kuvunja naye mkataba na ndipo mchezaji huyo akaamua kwenda FIFA kulalamika. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, amethibitisha kupata taarifa hiyo na kusisitiza kuwa wataifanyia kazi na kwa sasa hawezi kuzungumza chochote hadi bodi itakapokaa na kuamua nini watakifanya. Nikimnukuu anasema, ni kweli mchezaji huyo tulifanya naye mazungumzo na kumtumia mkataba. Lengo lilikuwa ni kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa kipindi tulipofika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, alisema na kuongeza kuwa hatukuweza kukamilisha usajili wake kwenye mashindano hayo, ndio maana hakuonekana kwenye kikosi cha Simba. Tumeshtuka kuona faini hiyo, sitaweza kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba tutalipa, ni lazima tukutane na kujadili hili, alisema mwenyekiti huyo wa klabu ya Simba. Mbali na deni hilo, utakumbuka pia Simba waliamriwa kulipa wapo kwenye kesi ile ambayo waliamriwa kulipa milioni 294 kwa usajili wa winga wao wa zamani Shiza Kichuya, lakini wakaamua kukata rufaa na kesi yao ikiwa bado inaendelea kusikilizwa huko FIFA dhidi ya klabu ya Pharco kutoka nchini Misri. Tuandikie maoni yako juu ya pigo hili katika klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.